أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فعنوان خطبتنا اليوم يدور حول رمضان شهر الله، ورمضان شهر المغفرة، ورمضان شهر التوبة، ورمضان شهر الإحسان، ورمضان شهر تقوى الله وحسن الخلق، ورمضان شهر التراويح، ورمضان شهر الرحمة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, lakini na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ninakusieni pia vile vile nakusia nafsi yangu katika swala muhimu na adhimu, swala la kumcha lakini na kumtii Allah Tabaraka wa Taala. Ndugu Waislamu, maudhui na hutuba yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kila mmoja wetu katika sisi kana yantadhiruhu bifarighi sabri wa rahati albal, alikuwa akiusubiri kwa furaha zote na mwamko wote na uchangamfu wote, mwezi ambao wako wenzetu walitaraji na wao wangeweza kudiriki mwezi huu wa Ramadhani, lakini maala asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, wengine wameondoka katika mwezi wa Rajab, wengine wameondoka katika mwezi wa Shaaban, na wengine inaingia Ramadhani bado hawajaiona Ramadhani mosi wameondoka, na wengine ndani ya Ramadhani wameondoka, na wengine pengine hivi leo tunavyozungumza tayari wamekwisha fariki dunia. Na yote hayo tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi tuliwapenda, lakini Allah tabaraka wa taala akawapenda zaidi. Ndugu zangu, wewe na mimi tuliodiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunauelewa huu ni mwezi gani, nini tunachotakiwa kukifanya, namna gani tunatakiwa tuenzi huu mwezi, mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru taqwallah wa husnul khuluq, mwezi wa kumcha Allah na kutenda tabia njema zenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shahru Ramadhani shahru tauba, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutubia, ndugu yangu Muislamu. Kama kuna yale ambayo uliteleza ukafanya bahati mbaya ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadhihi alfursa hiya amamaka fantahizuha, hii leo fursa iko mbele yako, itumie ndugu yangu. Usisubiri Ramadhani ikaondoka ikawa majuto mjukuu, na Mwenyezi Mungu ameshasema ni ayyama ma'dudat, ni masiku tu machache yenye kuhesabika. Mpaka leo kila mmoja anajua tuko katika chungu cha ngapi, Ramadhani ya ngapi, ayyaman ma'dudat. Tumia fursa ndugu yangu ya siha yako, afya na uzima alokujalia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kuhakikisha mwezi huu na utendea haki. Ramadhanu shahru at-tasamuh, Ramadhani ni mwezi wa kusameheana tulokoseana, tulovunjana udugu, tulovunjana ujamaa na urafiki. Huu ndio mwezi wa kuunganisha udugu, huu ndio mwezi wa kurejesha ujamaa, mahusiano ya urafiki. Ramadhanu shahru tarawih, Ramadhani ni mwezi wa kusimama na kisimamo cha tarawih, baada ya kuwa umekwisha kupata ile furaha aliyoeleza Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwamba Muislamu au muumini ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni wakati anapofuturu na furaha ya pili ni pale anapokutana na Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufuturu tunarejea misikitini. Kuna ibada special ambayo haipo katika miezi mingine, ni ya sunna ambayo alifanya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nayo ni si ibada nyingine, ni ibada ya salatu tarawih. Ibada hii kifalsafa imekuja kukutengeneza wewe kimaumbile, kimwili, kile chakula unachokila, ile iftari unayoila, kwa sababu mwili wako binadamu wewe unatakiwa uwe ni mtu mwenye mazoezi, kwa sababu al-aqlu salim fil jismi salim, akili nzuri nzima ipo katika kiwiliwili kizima. Akili mbovu inayoumwa ipo katika kiwiliwili kigonjwa kinachouma. Wengi tunakimbia tarawehe kuswali na wengi tunategea kwa uvivu, lakini nikwambieni ni moja katika zoezi zuri sana ibada ya salatu tarawehe, kusimama, kuinuka, kukaa, kufanya nini namna ile. Baada ya kuwa umekwisha futuru, ile itakupa nafasi ya kuweza kutumia kula daku yako vizuri. Lakini pamoja na hivyo ni zoezi lenye thawabu, sio kama mazoezi mengine. Hili ni zoezi ambalo Allah tabaraka wa taala anakulipa thawabu kwa sababu ni zoezi unalolifanya, lakini ni ibada, ni sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, masahaba walifanya. Sasa mimi na wewe, Ramadhanu shahru tarawih, Ramadhani ni mwezi wa kuswali tarawih. Ramadhanu shahru lihsan, Ramadhani ni mwezi wa kutenda wema, ndugu yangu Muislamu. Ramadhanu shahru sadaka, Ramadhani ni mwezi wa sadaka, kutoa sadaka. Miezi mingine tunatoa, thawabu zake zipo, lakini thawabu zake hazitofanana na kile unachokitoa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Thawabu zake zinakuwa maradufu. Embu ewe ndugu yangu, Mwenyezi Mungu aliyekupa kipato, aliyekupa uwezo, mwezi huu kuna watu wanafunga swaumu, hawajui watafuturu nini, hawajui daku watakula kitu gani. Acha kujifungia chumbani wewe na familia yako, toka barazani, alika watu, alika majirani, alika wale ambao wanaonekana wana haja na futari hiyo. Kuna watu wanafunga hawajui watafuturu nini, wala daku watakula nini. Tuna wajane, tuna mayatima, tuna wanafunzi, tuna wafungwa, tuna. Hili wewe Muislamu, Mwenyezi Mungu aliyekupa uwezo unalijua? Lakini faya lilajab wa malasafi shadid, Leo hii ndugu zangu, futari zetu tunawaalika watu ambao wao hawana haja na futari zetu. Kufuturu kwa leo na kufuturisha leo kwa leo watu ambao wanajigamba kwamba nimefuturisha mimi leo, alhamdulillah. Umewafuturisha kina nani? Hao uliowafuturisha, hivi kweli una uhakika wao wana haki ya kufuturishwa na wewe, au waja kuchezea tu futari yako? Kuna watu wenye mahitaji maalum, wenye kuhitajia futari yako. Kuna wengine wanafuturu maji, wanakula daku maji. Ndugu zangu, message hii iyafikie makampuni, iyafikie mashirika, iwafikie watu wote wenye uwezo. Wanaostahiki kufuturishwa ni wale ambao hawana uwezo. Wanaostahiki kufuturishwa ni wale mayatima ambao hawajui, wamefiliwa na baba zao, hawana wazazi, ambao walikuwa wakisimamia majukumu yao. Wenye kufuturishwa ni wajane ambao walikuwa wana waume zao na wao walikuwa wakiwategemea katika maisha, lakini waume zao hatunao tena. Wanakwenda wapi hawa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini leo unafuturisha, unamuita meneja wa kampuni fulani, shirika fulani, unamuita waziri, unamuita mbunge, unamuita injinia, unamuita. Hawa futari wanazo. Hatukatai kufanyiana ikrama, hata ukimuita yule kama Muislamu akifuturu unapata thawabu, lakini thawabu hutozipata kama ukamfuturisha yule mwenye haja. Kuna watu ambao wana haja el malhuf, wenye kusongwa na haja. Tunawatazama vipi? Au tumwapiga rajman bilghaibi, tumwatupilia mbali? Ramadhani kwetu haiwezi kuwa na baraka hizo. Ndugu zangu, tumwigeni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, namna alivyokuwa na moyo wa upendo na katika namna ibada ya somo alivyoianza kuianza kwa makundi maalum, mayatima, wajane, wasiokuwa na uwezo, lakini pia na wale waumini wengine wa dini ya Kiislamu. Hatukatazwi kualika wasiokuwa waumini wa dini ya Kiislamu kama kuonyesha hii ndio huruma na mahaba na upendo unaotokana na Uislamu, lakini si sawa kama utakavyomfuturisha mjane, yatima na mwanafunzi wa madrasa au mwanafunzi wa Kiislamu wa shule ambaye yuko boarding, analalia ugali, anafuturu ugali, analalia wali pengine anafuturu wali. Je, wewe na mimi tunafuturu hivyo katika majumba yetu? Hivi ndivyo nafasi aliyotupa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, mema yote haya tutakayoyafanya, tutaingizwa katika mlango wa kuwa sisi tumeingia katika kumcha Allah tabaraka wa taala, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika Suratul Bakara aya 185. Mwenyezi Mungu ametunadi kwa sifa ya imani kwamba sisi ni waumini, na ukiwa muumini unatenda kila kile unachokiamini toka ulivyomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaamini kheri na unaamini shari, unaamini thawabu na unaamini kwamba kuna dhambi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ninyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa nyinyi funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama walivyofaradhishiwa wale wa kabla yenu. Lakini lengo la funga hii, kufaradhishiwa saumu hii, ni kupanda daraja hapo ulipo ukaingia katika daraja ya uchamungu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Nini maana ya ucha Mungu? Suila al-Imamu Ali karrama Allahu wajha, aliulizwa Imam Ali maana ya ucha Mungu, nini maana ya ucha Mungu? Akasema huwa al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila alilolikemea ukaacha kulifanya, katika kila aliloliamrishwa litendwe ukalitenda kama ipasavyo. Huwa al-khawfu min al-jalil wal amalu bitanzil, na kufanyia kazi maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu chake Qur'an, Ukawa unakisoma kitabu kilichoshushwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukadili nacho kitabu kile kukisoma au kukisikiliza pale kinaposomeshwa katika mwezi huu. Asaumu wal Qur'anu juz'un la yatajazza, saumu na Qur'ani ni kitu kimoja ambacho hakiwezi kuepukana wala kuepushwa wala kutenganishwa. Ndugu zangu, mwezi huu shahru Ramadhana shahru al-Qur'an, mwezi wa Ramadhani mwezi wa kusoma sana Qur'an. Hakuna nyiradi bora kubwa yenye malipo kama maneno ya Allah. Acha kucheza keram, acha kucheza dhunna, acha kucheza karata, acha kucheza kamari ukasema napoteza muda. Hakuna kupoteza muda, huu ni mwezi wa kuchuma. Kaa soma Qur'ani, sikiliza darsa za mashehe misikitini zinazotolewa za kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal khawfu min aljalil wal amalu bitanzil, na kufanyia kazi kitabu cha Mungu. Wal qanaatu bil qalil, na kutosheka na kile kidogo Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokugawia. Usimtazame wa juu yako ukakufuru, bali mtazame yule mwenye maisha ya chini yako ukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal qanaatu bil qalili wal istidadi liyaumi rahili, na ucha Mungu ni kujiandaa na siku ambayo utaondoka duniani. Je, wewe na mimi na mwingine tunajiuliza kwamba leo malakul mauti anatushukia, anatwana, anachukua roho zetu, tumejiandaa vipi huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapokwenda? Walistidadu liyaumi rahili, na kujiandaa na siku ya kuondoka. Wal khawfu min aljalil wal amalu bitanzil wal qanaatu bil qalil wal istidadu liyaumi rahil. Hii ndio tafsiri ya uchamungu. Haya yote mimi na wewe na mwingine tunatakiwa tuwe nayo. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuambia katika suala la kumcha Mungu, ittaqillaha haithu ma kunt, mche Allah popote utakapokuwa, mahala popote, wakati wowote, sehemu yoyote, unatakiwa ndugu yangu mche Mungu. Ukitaka kufanya dhulma au baya la aina yoyote, jua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi sikuoni wala ndugu wala rafiki, bali Mwenyezi Mungu anakuona. Mwenyezi Mungu anakuona. Ittaqillaha haithuma kunt wa atbi sayyi'atan hasana, fuatisha lile baya ulilolifanya katika miezi mingine, hebu katika Ramadhani hii tenda wema, ili tamhuha, ufute ili jema lifute lile baya ulilolifanya. Ndugu yangu, Ramadhani ni mwezi wa fursa. Tutumie mwezi huu mtukufu Ramadhani kwa kutenda kila aina ya wema, kila aina ya uchamungu. Kama kuna sababu ya kutupelekea sisi na familia zetu tukawa wachamungu, tuzifanye. Msemaji mmoja anaitwa Ahmad Shauki anasema, idha almar'u lam yalbas thiyaba au libasa min at-tuqa takallaba uriyanan wa in kana kasiya. Mtu endapo hakuvaa vazi la uchamungu, kama hukuvaa vazi la uchamungu, basi mtu huyo anageuka kuwa anatembea uchi, japo anajiona kavaa mavazi yake, lakini wewe uko uchi kwa sababu hujajipamba na pambo la uchamungu. Ndugu zanguni, Ramadhani ni mwezi wa fursa, tutumie fursa kipindi hiki, hata kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele za haki tuwaombee, lakini kuwaombea wagonjwa wote waliopo majumbani na hospitalini tuwaombee, kwani ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitikia dua zetu, anaitikia maombi yetu, anaitikia na anapokea swala zetu. Tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu tukifanya yake na sisi atende yetu.